Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kunako TFF, ambapo kwa upande mwingine tumeweza kulishuhudia shirikisho hili kupitia kamati ya hadhi na wachezaji siku ya jana, ikiwa siku hiyo ni siku ya Alhamisi tarehe 4 mwezi wa 5 2023, basi waliweza kukaa mezani kwa ajili ya kuzisikiliza shauri la Feisal Salum kuweza kupinga kile ambacho kimeweza kutolewa hapo awali kwamba yeye aliomba kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo kupitia TFF wameweza kutoa maamuzi kuhusiana na kile ambacho Feisal Salum aliweza kuwaomba TFF wakae mezani wamvunjie mkataba wake na klabu yake ya Yanga ya zamani, kwa sababu mchezaji huyo ameweza kukiri na kudai kwamba hana mapenzi, hana furaha na klabu ya soka Yanga kwa kile ambacho wameweza kumfanyia kwa miaka kadhaa ambayo alitumikia klabu hiyo. Sasa kupitia Fatuma Karume ambaye ni mwanasheria wa mchezaji Feisal Salum aliweza kufunguka maneno mazito kwamba walipokuwa pale TFF wakati wa shauri hilo, basi waliweza kupewa dakika 10 tu ambazo ndizo walizotakiwa kuongea wakiwa TFF. Fatuma Karume anasema hivi: huwezi ukanipa dakika 10 kufafanua maandishi ambayo mmoja kaandika ukurasa 6, mwingine kaandika kurasa 7. Wanasema watatoa maamuzi yao, tunasubiri hayo maamuzi. Huyu ni Fatuma Karume ambaye ni mwanasheria anayemsimamia Feisal Salum kwa sasa katika kesi yake huko TFF. Na mara baada ya hilo, kupitia mwanasheria wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club Simon Patrick, kwa upande wake ameweza kuzungumzia kuhusiana hiki ambacho kinaendelea kwamba kesi huko TFF kwa sasa imeshafungwa. Kama Feisal anaona anaonewa, basi aende katika mahakama usuluhishaji ya kimichezo ambayo inafahamika kwa jina la CAS, ambapo mahakama hii inasimamiwa na FIFA, ambapo mwanasheria wa Yanga alisema hivi: ni kutokuelewa sheria tu, lakini ili suala lishamalizika hapo mwanzoni. Walifungua kesi mara mbili, wakaomba mrejeo, kilichofanyika ni kile kile tu. Basi sisi tunasubiria watoe majibu, ila kwa Tanzania hii kesi imeshafungwa, labda waende CAS. Huyo ni Simoni Patrick, mwanasheria wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, akifafanua kwa undani kwamba kesi hii Tanzania imemalizika. Sasa kupitia TFF siku ya leo wameweza kutoa majibu kwa kile ambacho Feisal Salum alikuwa akikitaka kuomba kuvunja mkataba baina yake na waajiri wake wa zamani Young Africa. TFF wanasema hivi: taarifa. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF katika kikao chake Mei 4, 2023, pamoja na mambo mengine ilisikiliza pia shauri la mchezaji Feisal Salum aliyewasilisha malalamiko akitaka kuvunja mkataba wake na klabu ya Young Africa kupitia barua yake ya tarehe 6 Machi 2023. Awali, kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ilisikiliza malalamiko hayo kwa njia ya maandishi, ambapo pande zote Young Africa na Feisal Salum ziliwasilishwa na mwanasheria wao ambao walipewa pia muda wa nyongeza wa kufafanua walichokiwasilisha kwenye majumuisho yao ya maandishi. Baada ya kupitia na kutafakari kwa kina hoja zote za pande husika, kamati imetupilia mbali maombi hayo kwa msingi kwamba ilishaamua juu ya uhalali wa mkataba wa mchezaji huyo na klabu yake kwamba ana mkataba unaoendelea mpaka 2024. Kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zinazotawala uvunjaji wa mikataba ya wachezaji inayoendelea, mchezaji ni lazima aanze na majadiliano na klabu yake ambayo ndiyo yenye haki naye. Uamuzi kamili wa pande zote mbili zilizokuwa zinahusika katika shauri hilo utatolewa baadaye kwa pande husika kujulishwa. Hapa TFF wanamaanisha kwamba shauri hilo wamelitupilia mbali na kwamba kwa upande mwingine kama Feisal anataka kuvunja mkataba basi aanzie Yanga na si TFF. Hiko ndicho kilichojiri kwa sasa. Watu wengi wanasubiria kuona ni hatua gani ambayo Feisal Salum ataifanya. Je, ni kwenda kasi ama kwenda Yanga kuwaomba kuvunja mkataba? Kama ni mdau wa michezo, nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako kuhusiana na hiki ambacho wamekisema TFF. Nini maoni, nini mtazamo? Asante, bye bye.